Dabi ya Mbeya imekuwa na hadhi tunasema. Ni kwa namna gani kwa upande wenu kama Mbeya City sasa kuhakikisha kwamba mnarejesha ile hadhi na heshima ambayo ilikuwa katika miaka iliyopita?
Ya dabi ya Mbeya haijawahi kushuka, haijawahi kushuka. Thamani yake iko pale pale. Unapozitaja dabi za Tanzania, basi dabi ya Mbeya huwezi kuikosa. Lakini sasa hivi imekuwa burudani nzuri, japokuwa ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu uwanja wetu umesimamishwa kutokana na zile kanuni, sheria na taratibu za mchezo wa mpira wa miguu ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi. Tumekuja kwenye uwanja huu wa KMC. Kama unavyojua kwamba KMC na Mbeya City ndugu moja, kwa sababu wote tuko chini ya TAMISEMI. Tumeomba ndugu zetu uwanja huu tuchezee, wametukubalia. Mchezo wa kwanza tumecheza na wao, tumepata ushindi wa goli 3 bila majibu, lakini tunakwenda kucheza Mbeya Derby Dar dhidi ya Tanzania Prisons. Naamini kabisa wachezaji wangu wako vizuri, timu yetu iko vizuri, na mchezo huu tunakwenda kupata pointi 3 muhimu, kwa sababu si kama Tanzania Prisons tunawabeza sana, la hasha, ila kwa performance ambayo tuko nayo sasa hivi. Ukiangalia tangu tulipoanza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Fountain Gate, alafu ukiangalia sasa hivi ni kama gari ambayo inazidi kupanda mlima, kama basi ile bar graph inazidi kunyanyuka kuitafuta 100, wakati huu labda tu kama kwenye 80. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakaa mbele yetu watapata tabu, watataabika sana, na nawaambia tu wajitahidi, kama ikiwezekana basi wavae kivazi cha punda ili waweze kuhimili mikiki ya mzigo mzito ambao unakuja.
Dimbani.